Harmonize akiwa na promote ngoma ya msanii wake Ibraah, msanii pekee ambaye amebaki Konde Gang. By the way, ngoma yake mpya inaitwa Dharau ambayo amemshirikisha bosi wake ambaye ni Harmonize. Sasa Harmonize ameposti hii ngoma akawa ameandika caption moja ndefu hivi, na hii caption inawahusu wale wote walioondoka kwenye record label ya Konde Gang kwa nia zao wenyewe, yani sio kwa uzuri, kwa sababu nafahamu wasanii wanne pale Konde Gang wameondoka wakiwa na vinyongo ndani yake, ukiacha Country Boy ambaye yeye aliondoka in safe way. Sasa Harmonize ameandika Chinga is back, Ibraah kamtagi. Nimekaa hapa na watazama wale waliofanikiwa kuwatia ujinga wasanii wengine ambao walikuwa Konde Gang na waliwaaminisha watafanikiwa zaidi. Hata mimi wakati mwingine ilinibidi niamini hivyo, ndio maana moyo wangu mkunjufu nilibariki safari zao. Namaanisha hapa namtaja Anjella na wale vijana wawili ambao ni Cheed na Killy. So akaendeleza huu ujumbe, ila cha kushangaza imekuwa sivyo ndivyo. Busara, unyenyekevu, uvumilivu ni bidii ya vitu vimemfanya Chinga awe hapa leo. Proud of you brother, ushauri wako naufanyia kazi, ingawa nilikaribia kukata tamaa kabisa kuwasupport wasanii wengine, ila maneno yako yamenipa nguvu upya. Two members Konde Gang huu mwaka 2024. Mtagi msanii unayemuona ni mkali ila hajapata support ama nafasi. Hii ndiyo caption ya Harmonize. Anasema kwamba kuna watu waliwajaza maneno wasanii ambao wameondoka Konde Gang na walioaminisha kwamba wataenda kupata mafanikio wakitoka Konde Gang, lakini sasa hivi ni kama yeye haoni kama wamefika sehemu ambayo walikuwa wakihitaji, na yawezekana nahisi wamepotea kabisa, hawasikiki tofauti na walivyokuwa Konde Gang. So alikuwa amekata tamaa pia kusaidia wasanii wengine, anamaanisha hivyo, lakini Ibraah amekuwa ni mtu ambaye anamuencourage na anampa moyo kwa maneno ambayo ameongea naye kwamba waongeze wasanii wengine. Kwa hiyo amesema mwaka huu 2024 ataongeza wasanii wawili Konde Gang. Niambie kwa mtazamo wako, unahisi kweli wale walioondoka kweli wamefifia? Na ukiambiwa utoe nafasi ya kutaja wasanii wawili ambao labda wapate nafasi ya kuingia Konde Gang, unadhani ni nani mkali ambaye unahisi akikaa Konde Gang atakuwa ni noma zaidi? Niambie kwenye comment section hapo. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.